Yajayo kwenye dhiki.
Wakati mama yuko wapi?
Hapana, kwa kweli kaka.
Naona unanipinga sasa.
Ndio nakupinga.
Unanipinga mimi?
Wacha nikupinge, niendelee na kazi yangu.
Una njaa? Si uende kwa mamako jela uko kale.
Mama hayupo.
Eti mama hayupo. Kwani kusaidie nini? Emtoka kule mimi nipike. Muone vile. Mama hayupo. Nyo.
Jamani, mimi naona nimeongea kwa upole sana na nimewaomba sana sana zaidi ya sana, lakini nyinyi mnang'ang'ania tu. Najua mkataba hautaki hivyo, lakini nyinyi mnang'ang'ania. Basi basi basi, fanyeni mnavyotaka.
Moja, tuondoke. Sheria itatoka mkono wake.
Fande, lakini kumbuka kesi ni nzito hiyo.
Sijali. Sikiza bwana, nakwambia hizo ziki zenu zitawapeleka pabaya, wallahi nakwambia.
Sasa wewe jifanye bubu tu, lakini ujumbe nishakufikishia na ufanyie kazi.
Ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni. Matatizo kibao, mara mapenzi, mara usaliti, mara mapenzi, mara usaliti. Dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya, yote hayo nafanya sababu ya dhiki.
Shamsa, mke wangu Shamsa! Shamsa, mbona umeondoka mapema mke wangu? Nitamleaje huyu mtoto mimi, mtoto mdogo namna hii? Nitamnyonyesha nini mimi?
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mara mapenzi, mara usaliti, mara mapenzi, mara usaliti. Dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya, yote hayo nafanya sababu ya dhiki, ila madeni kibao, matatizo kibao. Hey, hey, hey.
Hivi dada,
Ndiyo kakangu.
Hii kazi ya mkopo ambao wewe unaifanya, huoni kwamba inakuongezea uadui?
Inaniongezea uadui kivipi labda kakangu?
Sawa, iko hivi, mtu unamkopesha 100,000, 200,000 mpaka milioni, akishindwa kurejesha kwa wakati, maki tayari zile zamana zake zitakuwa ziko mikononi mwako, si ndio hivyo?
Nakuelewa.
Sasa kama utachukua nyumba yake au baiskeli yake, hivi yeye ataridhia? Yeye mali zake wewe uzichukue, yeye abaki maskini?
Atalizia kulingana na mkataba.
Sawa, kama ataweza kulingana na mkataba, hivi sisi ambao hatupo kwenye hilo kundi lenu tayari tutakuwa tuna uadui naye, maana hakuchukii wewe peke yake.
Ah, sawa kaka, inategemeana na tulivyofunga mkataba kwa kweli.
Sawa, lakini tayari utakuwa umeongeza uadui Na sio kwako tu, hata kwenye familia tutakuwa tayari sisi tuna uadui na yule mtu tayari mshamchukulia mali zake, mpaka sisi familia atatuona sisi wote grupu nilo moja. Kwa nini hiyo kazi usiache?
Lakini kaka, hebu nisikilize kwanza kakangu. Yaani kazi nifanye mimi lakini chuki zije kwako, inakuwaje hapo?
Mimi cha kukushauri tu dada yangu,
Ndio.
ni bora utafute kazi nyingine ya kufanya, kidogo kutakuwa kuna usalama.
Yaani kakaangu, hapo kweli nimekuelewa, lakini mimi kuacha kazi hii na nitafute kazi nyingine
Dada, nisikilize mimi ninachokuambia. Mtano na kuzungumzia vibaya wewe kwa hii kazi yako ambayo unaifanya wewe, sio? Nisikia vizuri? Ni afadhali kazi uachane nayo hii kazi, sio kazi ya kufanya hii. Wote nakuzungumzia vibaya kila kona, kila mtaa, ni wewe tu, ni wewe tu. Kwa nini usiache hii kazi ha? Kuna kazi nyingi za kufanya dadangu, hata kumwagilia michicha pia ni kazi. Kwani wewe ni familia ipi?
ya kwako.
Sasa ni kwa nini sasa huo uadui tusiambukizwe sisi wote?
Nakusikiliza.
Kama unanielewa basi fuata ninachokwambia.
Hapana, kwa kweli kaka.
Naona unanipinga sasa.
Ndio nakupinga.
Unanipinga mimi?
Wacha nikupinge, niendelee na kazi yangu.
Unanipinga mimi?
Ndio.
Unanipinga?
Nakupinga ndio.
Aha, sasa sikiliza nikwambie.
Ehe.
Kitakacho kukuta ni juu yako, usinihusishe mimi.
Ndio. Yaani pote ile ya pote kaka. Nipo tayari kwa hilo.
Uko tayari?
Ndio.
Basi sawa, potea.
Napotea kweli.
Potea sikuone kwenye macho yangu.
Naondoka.
Oa, vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Da, fresh tu ndugu yangu. Mbona huonekani?
Mimi nipo ndugu yangu.
Upo kweli wewe?
Nipo.
Da, kama upo basi fresh. Vipi ndugu yangu? Mbona leo asubuhi asubuhi hivi tunakutana barabarani?
Sasa sikiza ndugu yangu Kibaraki nikwambie. Juzi kati hapa nilimtuma Munge.
Munge.
Akanifa Munge, si unamjua Munge?
Munge au dogo Munge nimemuelewa.
Eh, yule yule.
Eh.
Nilimtuma akanifanyia mpango kwa Mariamu. Si akanizingua na mimi Mariamu bado namhitaji mpaka leo.
Nani Mariamu? Mariamu huyu Mariamu Chilo? Au Mariamu nani?
Eh, ndio huyo. Ah, yule Mariamu mdogo.
Mariamu kadogo.
Eh.
Munge kafanyeje?
Munge aliniambia majibu kule fresh. Ndugu yangu, nikafukuzwa kama mbwa. Na bakora nikapigwa.
Kwa hiyo ndugu yangu umepigwa.
Ndiyo.
Hawa sio kweli bwana.
Eh.
Sawa, twende kwenye pointi. Kwamba wewe yule dogo unamhitaji au kwamba unataka kupiga upite zako kushoto.
Nahitaji kumuoa.
Kumuoa.
Ndiyo.
Mimi niko najua kwamba unataka kupiga upite kushoto, mimi ningekusaidia hata leo hii ungempata yule dogo. Ila kwamba unahitaji kumuoa, mimi ngoja ninge zangu home nikamwelekeze father bwana, kama rafiki yangu anahitaji kumuoa dogo mmoja anaitwa Mariamu.
Ndiyo.
Basi akikubali, akiingia kwenye laini, mimi nitakucheki mwanangu kwenye simu, linadi tu nikwambie kwamba imekuwaje.
Kwa hiyo mwanangu namudu au?
Yaani mwanangu sio kumudu tu. Yaani yule namweza kwa kila kitu. Yaani na imani hawezi akanipinga kwa sababu mimi yule mwanangu sana. Alafu tena sana tu. Mimi nashangaa wewe umempelekea dogo mwingi misherezo wakati mimi ndugu yako nipo hapo hujaniona.
Ma, babu jambo.
Hapa.
Vipi?
Wakati mama yuko wapi?
Mwanangu usijali, mamako yupo. Umesikia mwanangu? Ndio. Umesikia? Umesikia?
Haya.
Sawa, atakuja atakuletea kila kitu unachotaka. Unataka nini? Unataka juisi? Atakuja naye.
Ndio.
Tumefanya kazi kwa muda mwingi na kwa ushirikiano sana.
Ndio.
Ila kwa kipindi cha sasa mi naona kwamba kazi naacha.
Unaja?
Ndio naacha kazi.
Kwa nini umechukua maamuzi hayo?
Ndio hivyo, nimeona kwamba nikwambie kwamba kazi naacha.
Tatizo nini?
Nikisema tatizo lipo sawa. Naweza nikasema kweli tatizo lipo, maana juzi hapo kati niliitwa na kakaangu nyumbani kule, kulikuwepo na kikao, lakini kikao kile pale kilikuwa kinanihusu kwamba mimi nifanyeje, yaani hii kazi na changamoto.
Ndio.
Ehe, na changamoto ndani yake. Sasa kaka akaongea mengi mengi mengi, na nikiangalia kama yana ukweli ndani yake.
Sasa kwa hiyo wewe nilivyokuambia uache kazi ukamwambiaje?
Hakika nilimpinga, lakini pia nikajifikiria nikaona kama ni kweli.
Sasa tunafanyaje? Na ndio umeshaamua kuacha kazi, tunafanyaje?
Hivi unajua Mturuki, kwenye hii kazi kuna watu wengi wanatuchukia sana.
Kweli.
Unalijua hilo? Basi ndo kama hivyo.
Kwa hiyo tuiache hii kazi?
Ndio, tuache kazi tubuni kazi nyingine.
Tatizo kubwa hapo juu.
Haya, liko wapi tatizo?
Unaacha kazi huna kazi.
Nilimwambia hivyo hivyo.
Huoni kwamba changamoto hapo?
Ni changamoto kweli, lakini yani mwisho wa picha mimi hapa nitatengwa kwenye familia.
Basi sawa, mimi nitasikiza maamuzi yako.
Kweli? Sasa ina shida.
Yule Mariamu si unamjua?
Namjua.
Yule Mariamu bwana, mimi naishi naye kama mdogo wangu. Ushanielewa vizuri. Lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, hisia naona kiupande wangu mimi zinabadilika. Yaani natokewa kumpenda.
Unatoka kumpenda, unamtaki mapenzi.
Kimapenzi ya. Lakini sasa nafikiria nianzie wapi?
Sasa hapo cha kusaidia mwanangu. Unajua mtu kama huyo. Yaani unatakiwa wewe yako sasa wewe hapo mwanangu.
Nakusikiliza.
Utakuwa makini ujue. Kwa sababu huyo ni mgumu, kwa sababu wewe anakujua kama kaka yake.
Yaani
alafu wewe unamtaka kimapenzi.
Yeah.
Sasa utakao utumie ndonga hii, akili yako hii. Kwanza hutaki umfuate hivi face to face kwamba unamfuata imani kwamba bwana mimi nimekupenda nakuhitaji kimapenzi. Hapana. Watakiwa ucheze na akili yake.
Unacheza nayo vipi sasa?
Sasa wewe bodi yako hii. Body language, yani macho yako, yani maneno yako, hisia zako zile ziwe face, yeye zimface kwamba huyu bwana anamaanisha kitu fulani. Na yeye ndo ajue kwamba huyu sasa ni uwe na mbadiliko sasa, kwamba sio kwamba ile kwamba uwe na mbadiliko kwa maneno kama mkikutana, unaona eh? Unapomkea
ina maana kwamba nitumie hisia. Yaani afanye kuona kupitia vitendo.
Kupitia vitendo sasa. So maana ukimface moja kwa moja anakutolea nje.
Mwanangu hapo nishakuelewa. Tena umenipa njia moja ambayo mwenyewe pia sijai kuifikiria. Ushanipata vizuri. Ila mimi ngoja nitumie hiyo amna ulionambia hiyo. Ila itakavyoendelea nitakuelekeza kwa sababu si mwanangu.
Ndio hiyo mwanangu, usinione mwenyewe. Sema huko na kwa sema nina wasiwasi kwa sababu kuna mshangazi mmoja mwanangu. Sio poa mwanangu, tutaongea vizuri.
Basi mwanangu fresh.
Dua mwanangu.
Safi na mbili.
Fresh, habari ya safari?
Salama, nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama. Vipi na nyinyi hapa kijijini?
Umetukuta mzee. Kinachohangaisha mimi sijui kama. Yaani umeenda afu umerudi vile vile yani. Yaani ni bora hata ulivyokuwepo hapa. Ulikuwa na nafuu mzee.
Kiukweli hali ya maisha mjini sio nzuri.
Wewe unakumbuka kama nakudai?
Nakumbuka. Ilikuwa shilingi ngapi vile?
Unaijua. Sema nakuhurumia sana mzee. Ila usijisahau mzee. Deni liko pale pale. Hela unatakiwa kuilipa yeye.
Amesisahau, nasahauje deni lako mwanangu?
Maana unashaanza kujisahaulisha eti ilikuwa shilingi ngapi wakati unajua kila kitu.
Mimi nachoomba kwako, najua unanidai, ila naomba nivutie muda kidogo nitafute pesa yako.
Hivi nini kinachosumbua? Mpaka ni mara mjini, mara sijui wapi, sijui wapi, alafu hapa mnaondoka na mnaporudi ndo vile vile yani. Shida nini?
Usione kila mtu anaenda mjini ukazani anaenda kutajirika, hapana. Ndio hali ya maisha ilivyo.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi?
Sasa vipi hali?
Fresh.
Samahani kidogo. Hivi Mariamu wako pale pale nyumbani kwao?
Eh, wapo pale pale kwao.
Basi haina shida jamani.
Oya Zozo. Hivi unamfahamu mshikaji? Ah, unamkumbuka huyo jamaa?
Kama namkumbuka lakini tayari shamsahau.
Huyo Sigunira huyo.
Hivi ni nani? Nani?
Sigunira huyo.
Ah.
Aliondokaga muda mrefu hapa.
Vipi mbona namuulizia Mariamu?
Bana, hayo ni ya kwao mwenyewe atajua mwenyewe. Oya sikia.
Eh.
Zingatia hela yangu.
Au usiwaze.
Ndio nakwambia hivyo, zingatia hela hiyo.
Mimi nisharudi. Na kuangalizia hela yako usijali.
Mtoto ujambo?
Sijambo.
Mama yupo?
Ndio.
Niitie.
Nyakati. Unaitwa.
Karibu.
Asante sana. Lakini mbona kinyonge? Au hujafurahia uwepo wangu? Nikaribishe basi.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda
Mpisha mjomba kae. Karibu.
Mama, mimi nimerudi tena kwa ajili yako. Ila yote naomba msamaha kwa yaliyotokea. Kwa hiyo nimeondoka hapa si kwa kuhitaji, ni hali tu ya maisha. Naomba nisamehe.
Hivi unajua ni mateso gani niliyopitia baada ya wewe kuondoka? Unajua ni mambo gani magumu? Eti leo unakuja eti leo mama nisamee nisamee. Sasa kwa taarifa yako kakaangu, mimi nishakufuta kichwani, yani sikukumbuki kabisa, nimekusahau. Bora tu ondoke hapo kafanye mambo yako mengine. Mimi mwenzako sitaki kurudiana na wewe wala sitaki msamaha wako.
Nisikize Mariamu. Mimi ninachokizungumzia ni mapenzi. Najua kwamba nimekukwaza, nimekudhalilisha. Ila tambua pia mimi binadamu yani. Nimekosea, naomba msamaha.
Hivi nikuulize.
Niulize.
Huyu mtoto aliyomkuta hapo unamjua?
ila madeni kibao, matatizo kibao.
Fahamu.
Ulimwacha?
Sijamwacha.
Sasa kwa taarifa yako, huyo mtoto ni wa kaka. Yaani huyo mtoto toka mdogo ndo nimemlea mimi.
Sasa mamu, mapenzi yetu na mtoto yanahusiana na nini?
Eti mapenzi, mapenzi, unajua mapenzi wewe? Ungekuwa unajua mapenzi ungenikimbia. Yaani kwanza ninachokwambia hapa, yaani sielewi, nina mambo mengi kichwani mwangu. Usiniingizie tu mafaili kakangu, naomba uondoke.
Sawa. Kwa kuwa ni maamuzi yako, mimi siwezi kukupinga. Ila kama utapata nafasi siku yoyote, mimi bado nipo kijijini, nimerudi hapa. Utanitafuta.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi, mala usaliti, Usaliti.